Mashaka, uzima wa Yesu uko ndani yangu. Kumbuka Daudi kwenye nyumba ya Yese, aliyekuwa mchunga kondoo. Mungu kamwinua, kamfanya mfalme, kinyume na matarajio ya watu wote. Macho ya Mungu siyo kama ya wanadamu, akili za Mungu siyo sawa na za wanadamu. Ana mpango na wewe, ana mawazo mema juu yako. Akikuinua hakuna wa kukushusha, akikubariki hakuna wa kukulani. Maana future yako iko mikononi mwake. Usikate tamaa, ana future yako. Oh, oh, oh.
Future ni ya Mungu.
Future.
Maisha ya mwanadamu yako mikononi mwa Mungu.
Future yetu.
Future ni ya Mungu.
Future.
Maisha ya mwanadamu yako mikononi mwa Mungu.
Future ya ndoa yako.
Future ni ya Mungu.
Future.
Maisha ya mwanadamu yako mikononi mwa Mungu.
Future ya watoto wako.
Future ni ya Mungu.
Future.
Maisha ya mwanadamu yako mikononi mwa Mungu.
Neno linasema Mungu huinua wanyenyekevu, wenye kiburi huwashusha chini. Kumbuka Hamani, shimo alilomchimbia Mordekai, aliingia mwenyewe. Sara na Hana walikuwa tasa miaka mingi, uliwabariki Mungu wakapata wana. Esta alipendelewa na mfalme Ahasuero, kamfanya malikia. Yusufu pia kwenye nchi ya utumwa kafanywa waziri mkuu. Sina hofu maana future yangu.
Future ni ya Mungu.
Future.
Maisha ya mwanadamu yako mikononi mwa Mungu.
Future ya huduma yako.
Future ni ya Mungu. Maisha ya mwanadamu yako mikononi mwa Mungu.
Future ya watoto wako.
Future ni ya Mungu.
Future.
Maisha ya mwanadamu yako mikononi mwa Mungu.
Future ya kazi yako.
Future ni ya Mungu.
Future.
Maisha ya mwanadamu yako mikononi mwa Mungu.
Future ya kanisa lako.
Future ni ya Mungu.
Future.
Maisha ya mwanadamu yako mikononi mwa Mungu.
Future ya ndoa yako.
Future ni ya Mungu.
Future.
Maisha ya mwanadamu yako mikononi mwa Mungu.